Kama mahakimu wa mahakama mbalimbali nchini pamoja na wadau wa haki za binadamu, watoto na wanawake kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la kupinga ukatili dhidi ya watoto na wanawake UNODC wamekutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la siku mbili kujadili wanavyoweza kudhibiti vitendo vya ukatili hususan ubakaji dhidi ya watoto na wanawake kwa kuhakikisha ushahidi dhidi ya watuhumiwa unakamilika ili waweze kupata adhabu stahiki. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Amiri Rajabu Mruma ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam, anasema pamoja na uwepo wa sheria kali dhidi ya vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake, vitendo hivyo vimeendelea kuongezeka huku baadhi ya watuhumiwa wakiachiwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi kuna kusababishwa na baadhi ya ndugu au jamaa kutokwenda mahakamani kutoa ushahidi au kwa upande wa upelelezi kushindwa kutoa ushahidi wenye uhakika.
Kuna tatizo kubwa kwenye uendeshaji wa mashauri au kesi zinazohusiana na vitendo hivyo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kama mlivyosikia, kuna swala la woga watu kujitokeza, wale walioathirika kutoa ushahidi. Lakini pia kuna tatizo la jamii kuyaona mambo yale kama ni mambo ya aibu, kwa hiyo kutoyatolea taarifa pale yanapotokea. Lakini pia tuna shida kubwa kabisa kwenye upelelezi wa mashauri yale.
Kama mahakama tunategemea sana utendaji kazi wa wadau wetu wengine, hasa wanaopeleleza haya makosa na wale wanaokuja kuthibitisha hayo makosa kwa kutuletea ushahidi mahakamani. Kwa hiyo namaanisha wale waendesha mashtaka. Kama mashauri yatakuwa, matukio haya ya ukatili wa kijinsia yatakuwa hayakupelelezwa vizuri, basi tusitegemee miujiza kutoka mahakamani, kwa sababu kimsingi mahakama inaangalia ushahidi na sheria zilizopo.
Hakimu mkazi mkuu wa Mahakama ya Tanzania ambaye ni mratibu wa kongamano hilo, Susan Kihawa, amesema kongamano hilo linalenga kuwakumbusha mahakimu, jeshi la polisi pamoja na kada zote zinazosimamia sheria kuhusu umuhimu wa kushughulikia mashauri hayo kwa umakini ili haki itendeke.
Msingi kama sisi wote tunajua kwamba tunasikia kwenye vyombo vya habari mara nyingi kwamba pamoja na juhudi mbalimbali ambazo serikali inazifanya, lakini pia Mahakama ya Tanzania imeendelea kufanya, lakini bado ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike umekuwa unaendelea tena kwa kasi kubwa tu, na ndio maana unaona kwenye hili kongamano tuko na partners ambao wametoka UNODC, na kazi yao kubwa pamoja na sisi ni kuangalia kwa nini tunakwama, wapi tunakwama, namna gani tunaweza kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla inajikwamua kwenye hili tatizo kubwa la ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma.